أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kwa mara nyingine tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa leo ni darsa yetu ya 24 katika mfululizo wa darsa za mwezi mtukufu wa Ramadhani ambazo zazungumzia unwani ya kufikiri katika Qur'ani, ambapo katika darsa tuliposimama jana tuliuliza suala ni yapi ya kufikiriwa. Baada ya kueleza mengi nyuma, kwa ajili ya wakati nataka kupunguza kurudia nyuma. Yapi ya kufikiriwa ni mingi na ni marefu sana, lakini sisi tulisema kwamba tutatagua katika listi au orodha ndefu ile mambo matatu ya kimsingi, ambayo la kwanza nililieleza ni alkitabul maqruu, kitabu cha kusoma na maanisha Qur'ani. La pili ni kitabul kaun, kitabu cha ulimwengu, mbingu na ardhi na majabali na kila kitu ndani. Tatu ni kitabul insan, ni huyu mwanadamu mwenyewe pia ataka kusoma. Haya ndio mambo matatu ambayo inshallah Mwenyezi Mungu akinipa taufiki nataka niyazungumzie leo kwa kadri ya haja, na tuwe tumemaliza nukta hii insha Allahu Taala. Kesho tuweze kuanza mlango wetu wa mwisho wa kufunga hii mada. Lakini kabla sijazungumza hizi, kuna kitu nataka kukigusia kidogo cha muhimu kiasi fulani na pia kitawasaidia. Kuna mratibu wetu, mfuatiliaji wetu wa darasa, aliuliza suala na mpaka ameanza na kulalamika, na ukweli wa mambo hatukulipuuza wala hatupuuzi suala lolote, kwa sababu hakuna suala la upuzi ikiwa lengo la mwenye kuuliza ni lengo la kusoma, isipokuwa tu mara nyingine kama angekuwa huyu msikilizaji ni wasomee suala lake na pengine mumelisoma nyinyi, nataka nirudia, sema anauliza swali mwanzo mwanzo, lakini sijasikia majibu. Swali lenyewe ni hili: ni wakati gani Waislamu kwa jumla waliata kufikiri?
Waislamu wa mwanzo walikuwa wavumbuzi hodari wa elimu mbalimbali. Kwa mfano, nyota nyingi zina majina ya Kiarabu. Wanafunzi wa Imam Jaafar Sadiq alayhi salam walikuwa wavumbuzi wakubwa. Ni wakati gani Waislamu walianza kufikiri na ilikuwa ni tini ya uongozi gani? Nilipoanza darasa nilitoa nasaha kwamba tuwe wavumilivu na tusiulize zitu ambazo bado wakati wake zitakuja nizizungumze. Kitu cha kwanza hiki, kwa sababu tukitaka kuzungumza lini Waislamu waliatilisha akili, ndio mlango wangu wa 4. Sasa wewe ukija ukiniuliza swala hili siku ya kwanza ya darasa, wataka mimi niruke chapter ya kwanza niende mpaka chapter ya 4, na hili ni katika haraka mara nyingine. Na darasa kama hizi za mfululizo zataka subra na uvumilie na maswali mingi. Ingawa nataka tu kukuambia mambo mawili. Wataalamu wasema ni ugumu sana mtu yoyote kuweka mkono katika mwenendo wa ustaarabu wa kupanda ama wa kuporomoka, akaweka mkono kwenye zama maalumu na mwaka maalumu na siku maalumu kunena hapa ndipo siku walipoanguka. Si Waislamu, watu wowote. Kwa sababu kuanguka kwa watu kwa ustaarabu na kwa maendeleo ama kupanda si jambo hufanyika kwa siku moja wala kwa mwezi mmoja wala kwa mwaka mmoja wala hata kwa miaka 10. Mara nyingine maporomoko yaweza kuendelea kwa muda wa miaka 50 na nyinyi hamuyaoni, mwaziona athari zake taratibu taratibu mpaka siku ile pipa limegonga chini ya ardhi, nyinyi mkanena leo ndio tumeanguka, na kumbe mulianza kuanguka kabla ya miaka 50 au kabla ya miaka 60. Kwa hivyo si jambo rahisi katika kitu chochote katika mwenendo wa kijamii na mwenendo wa kistaarabu kumuuliza mtu suala kwamba lini watu walianza kurudi nyuma kielimu, lini watu walianza sijui kurudi nyuma kimaadili. Mfano leo katika jamii zetu watu kwambia zamani tulikuwa hivi, jamii zilikuwa na maadili, leo haziko hivi. Nikikuuliza ni mwaka gani tulianza kukosa maadili, si rahisi kitu kama hiki. Hilo ni nukta ya kwanza. Ingawa haya ni mambo yamezungumziwa na kwa jinsi ulivyoyauliza wewe, lau yataka kujibiwa yataka Ramadhani yake peke yake. Sasa twende kusoma historia ya ustaarabu wa Kiislamu, na si rahisi tu kutaka mimi nijibu nilekeze ni fulani, ni khalifa fulani, ni wakati wa kiongozi fulani. Hiyo itakuwa ni kutupa maneno tu. Ingawa tunapenda kukunasihi kama wataka kuyajua zaidi mambo haya na unao subra ya kuyafuatilia kusoma, urudie zitabu ziwili. Takutajia zitabu ziwili, ziko zingi. Kitabu cha kwanza kimeandikwa na mmoja katika wanazuoni wakubwa wa Irani ambao sijui kama uko hai ama Mwenyezi Mungu ashamukhtari, aitwa As-Said Mujtaba Al-Musawi Al-Lari. Ana kitabu chake anakiita Al-Islamu wal-Hadharatu Al-Gharbiyya, Uislamu na ustaarabu wa Kimagharibi. Utafaidika mingi kuhusu haya katika kitabu hiki, na huyu ni mwandishi wa Kishia. Vile vile nitakupa mwandishi wa upande wa pili, naye ni As-Sayyid Abul Hasan An-Nadawi. Pata kitabu chake anachokiita Madha Khasira Al-Alamu Binhitati Al-Muslimin, Waislamu walipata hasara gani? Madha khasira al-alamu, ulimwengu ulipata hasara gani siku Waislamu walipoanguka, na walianguka lini na waliangukaje? Utayapata kwa urefu, na hizi ni zitabu hata PDF zake zipo, na pengine ukitaka utasaidiwa, ndugu yangu mpendwa. Mpaka hapa napenda pia uwe na uvumilivu, unisubiri nimalize na chapter ya 4, utapata pengine baadhi ya majibu ya haya, ingawa kuyajibu yote haya yataka darsa ndefu. Tuje katika mada yetu, Alkitabul Maqru. Mahala pa kwanza tunapotaka kusema ni yapi yanayotaka kufikiriwa, kitu cha kwanza cha muhimu kwa Waislamu ni kukifikiria, ni kukizingatia, ni kukisoma, ni kukitaamali, ni kukipeleleza, ni kukidasisi, ni kukitafiti. Maneno yote uyayuwao yanayofanana na haya yatumie sasa. Nini hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokiteremsha kitakatifu?
Na kuna aya nyingi na tungu mzima katika Qur'ani zinazotusisitiza kukisoma kitabu hiki. Nitawasomea baadhi ya aya hizi kama 5 6 kwa kulingana na wakati, na nyingine ni nyingi. Aya ya kwanza Suratu Nisa aya ya 82, Mwenyezi Mungu atuambia afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hawaizingatiwa Qur'ani, na hii ni istifham ya inkari ama ni istifham taqri'i, kama ile niliowaeleza, lengo lake ni kutusukuma, si kutuuliza kwa nini hamuzingatii Qur'ani. Kuzingatia inamaanisha nini? Kuisoma, kuipeleleza, kuitaamali, kuidasisi, kuitafiti. Hiyo ni Suratu Nisa, kumetumika neno atadabbur. Vile vile Suratul Mu'minuna aya ya 68, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia afalam yadabbaru alqawla am jaahum ma lam ya'ti abaahumul awwalin. Pia hapa twaweza kufasiri kwamba moja katika maana ya qaul ni haya maneno amezokuya nayo Bwana Mtume ambayo ni Qur'ani. Pia imekuja maana ya tadabbur. Suratu Sad aya ya 29, Mwenyezi Mungu atuambia kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Hii Qur'ani ni kitabu tumekiteremsha kwako ya Muhammad, ambao ni kitabu kimebarikiwa, lengo wapate kuzingatia aya zake na wapate kuwedheka wale wenye akili. Kwa hivyo kuna tadabbur hapa, kuna na wenye akili kuwedheka. Kwa hivyo wenye akili waziekeze akili zao kwenye Qur'ani, na wenye kuzingatia waekeze akili zao na nyoyo zao na fikra zao kwenye Qur'ani. Ni kitabu cha taka kipewe wakati wa kufikiriwa na wa kusomwa na wa kuchambuliwa. Suratu Muhammad aya mfano wa hizi, Mwenyezi Mungu atuambia aya 24, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Hawaizingatii wao hii Qur'ani, ama hawa ni katika wale ambao nyoyo zao zile tulizungumza yana zimeshapigwa kufuli. Aya nyingine Suratu Nahli aya ya 44, Mwenyezi Mungu atuambia wa anzalna ilaika dhikra, na tumekuteremshia wewe Muhammad utayo. Adhikri hapa ni Alquran. Litubayina linnasi, kwanza kazi yako wewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam uwafasirie watu, uwabainie watu manuzila ilaihim, yale walioteremshiwa. Lengo ni nini? La'allahum wa la'allahum yatafakkarun, henda wakafikiri. Kufikiri kwenye nini? Kwenye hiyo dhikri tulokuteremshia wewe, yataka ifikiriwe, na hichi ndicho kitabu. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun, Suratul Baqara hiyo. Aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia fihi shifaun linnasi, ndani muna dawa, muna shifa ya watu. Inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun, na mfano wa aya hizi. Sasa ndugu zangu, hizi ni aya nimewasomea takriban aya 6, 7 au 8, na lau niliwaambia nataka kuzikusanya aya zote zinazokuja kutufahamisha sisi umuhimu wa kuisoma Qur'ani, umuhimu wa kuifahamu Qur'ani, umuhimu wa kuitafiti na kuizingatia na kuitamali Qur'ani, twaweza kuzieta asharat bal miatul ayati, na pengine twaweza kuweka ni darasa la siku kadhaa kuzieleza siku kama hizi. Na sidhani kuna Muislamu yoyote atakuwa na wasiwasi au hatatosheka na mifano hii michache niloipiga katika imani yake kuamini kwamba katika mambo ambayo yataka yapatiwe kipaumbele katika kujibu swali letu ni yapi yanayotakikana yafikiriwe. Moja ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambacho kimeteremshwa kwenye moyo wa Mtume Muhammad na kikaingia katika nyoyo zetu Waislamu.
Kitabu ambacho Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Hashri aya 21, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lau kitabu hiki hakikuwetwa kwenye nyoyo zetu, kiliteremshwa kwenye jabali, sura lililogumu jabali, kaswa, jiwe ni kitu kigumu, kama Mwenyezi Mungu akifananisha nyoyo zimezosusua hufananisha na mawe, fahiya kalhijara au ashaddu qaswa, Mwenyezi Mungu atuambia basi jiwe lile lau hii Qur'ani ilipekewa wao, ilipekewa jabali ikateremshwa, jabali ile lingelainika na lingekuwa na khushuu na lingepasuka pasuka kwa ajili ya khashyatullah. Sasa zataka nyoyo zetu ambazo ndio chombo sasa cha hii Qur'ani, ambao utasaidia hunu moyo ule nilouelezayana, ambao ndio markaz ya zombo zingine zote, ili tuweze kukamilisha safari yetu kwenda zetu kwenye Darul Akhira, twende tukakutane na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema ni nani atakayekuwa salama siku ya Kiyama? Ni atakayekuja na mali mingi? La. Ni atakayekuja na vijana wengi? La. Ni atakayekuja na utawala? La. Ni atakaye angali hisabu mpaka mwisho, utapata Mwenyezi Mungu ametagua kitu kimoja tu, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambao hayatafaa mali wala vijana. Na hii ni mifano ya nguvu. Mtu mwenye nguvu ni mtu mwenye mali, mtu mwenye nguvu ni mtu mwenye ashira, mwenye ukoo mkubwa, mwenye kabila kubwa, mwenye wafuasi wengi. Haya yote akhira hayasaidii, na zingine zote waweza kuzitia hapa, isipokuwa mtu mmoja peke yake. Mwenyezi Mungu atuambia illa man ata Allaha biqalbin salim. Na huu ndio ule moyo uliokusudia yana katika alivyoueleza Shahid Mutahari, ambao ukitengea hunu kutatengea zombo zingine zote. Vipi qalbun utakuwa salim? Kitu cha kwanza, huu moyo ndugu zangu, tunataka tuutie Qur'ani, tuisomeni Qur'ani, tuizingatieni Qur'ani, tuidasisi Qur'ani. Na ndio baadhi ya ulamai watuambia maneno haya ambayo yatafuatia. Watuambia kitu cha kwanza, Al-Qur'anu pamoja wewe wakiona ni kitabu kidogo tu kina kurasa za kuhesabika kama nilivyowaambia, ni bahrun faidhun bil khairat, ni bahari inayotawanyika khairi ndani yake. Wa atiyatun abadiyatun, na ni tunu ya milele, ni zawadi ya milele. Yatoka wapi? Yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Apewa nani? Apewa mwanadamu. Imfikishe wapi? Imfikishe wapi? Yasmu bihal insan, hupaa mwanadamu akenda katika sumuu, katika uluu, akakuza ubinadamu wake. Lakini hii bahari ina kina, huyu mwanachuoni anena, na kina hiki atwambia wa hadha albahrul faidhu, hii bahari ambao wewe waiona yu kwa mawimbi mpaka yatawanyika, la budda listikhraji duraril maknunati fihi min ghausin wa tadabburin, hakuna budi tukitaka kuzitoa siri na lulu ziliyoko na marjani ziliyoko katika kina cha bahari hii, kupigwe mbizi. Min ghausin, kupigwe mbizi. Na tukitaka kutoa wastikhrajul hululi lilmashakili almustajidda fi asrina, na tukitaka kupata masuluhisho ya matatizo na changamoto mpya zinazotukabili katika zama zetu na katika zama zote, ni lazima tupige mbizi kwenye Qur'ani. Na tukifanya hivyo, tukipiga mbizi, si kwamba Qur'ani haina suluhisho, la, Qur'ani inao suluhisho. Mimi narudi pale pale, haya majibu tu hayapenda sana sisi hune, na Uislamu ni suluhisho, Qur'ani una suluhisho la kila kitu. Naam, upo kuanzia karne ya kwanza. Qur'ani ikiteremka imeteremka na masuluhisho yetu yake, lakini Waislamu wenye kupiga mbizi kwenye hiyo Qur'ani wakayatoa masuluhisho kwa lugha ya kufahamika na kwa lugha ya kumkinaisha mpaka asiyekuwa Muislamu, kumuonesha kwamba hili ni suluhisho. Wako wapi?
Lazima kupigwa mbizi kwamba iko si kila endao pwani hutunda tu. Masuluhisho mengine yaliyoko kwenye Qur'ani hayako kwenye ufuo kama kuokota ambari, wala hayako kwenye kuowea kama kwenda kutunda samaki wale waoweao yuyu. Masuluhisho mengine katika Qur'ani yako ndani kabisa, ni mpaka kubobewe, kuingiwe, kuzamwe, kupigwe mbizi ndani ya Qur'ani. Ndio anaotuambia huyu mwanachuoni. Na hii ndio maana ile nilowaambia jana, qul law kana albahru midadan likalimati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimat. Ndugu zangu Waislamu, sisi twawajibika kukisoma kitabu hiki kwanza, ndio mwongozo wetu, ni hudan linnas. Kimekuja kujenga ubinadamu wetu na kutupa maisha yetu tangu itikadi zetu, fiqhi yetu, akhlaqi yetu kama Waislamu ziko hapa, lazima kisomwe. Pili, wakati tukikisoma kitabu kama hiki, twataka tukumbuke kitu kimoja. Hakuna, na hii imechallenjiwa ulimwenguni, si mimi mdogo ninayesema maneno haya, katika wasomi wakubwa wamezungumza maneno haya, hata wasokuwa Waislamu wamenena maneno haya. Hakuna katika historia ya mwanadamu kitabu kilicholeta mageuzi na kilichokuwa na athari kubwa katika maisha ya mwanadamu kwa muda mrefu wa kuendelea, na ambapo bado kitabaki kuwa na athari kitabu katika maisha ya mwanadamu ulimwenguni, sawa awe ni Muislamu awe si Muislamu, ila yaumil qiyama, hakuna kitabu kama Qur'an. Hakuna. Ziko zitabu zilikuwa na athari, lakini zilikuwa ni mahdud athari yake kijiografia, mipaka yake, ama kizamani, pengine kiliathiri miaka 100, miaka 200 kisha kikasahulika, au kikawa kipo lakini hakina tena msukumo wa kuathiri. Lakini hakuna kitabu ambacho kimeendelea kwa karni 15, sasa tumeingia karne ya 15, na bado kina athari katika maisha ya ulimwengu, na chochote kitakachokufanywa katika ulimwengu kwa mustawa wa ulimwengu lazima kipigiwe hisabu kitabu hiki. Hakuna kama kitabu cha Qur'an. Sasa sisi tukitaka mabadiliko, tukitaka mwamko, tukitaka kuendelea, ni lazima turudi kwenye matimbuko ya kitabu kilicholeta mabadiliko katika ulimwengu. Na hatuwezi kurudi kwenye kitabu hiki kukisoma kikasuku kwamba tutapata mabadiliko, kukiimba nyimbo kwamba tutapata mabadiliko, kukisoma kwa mahadhi, sipingi zitu kama hizi ni suna nini, lakini kwamba zitaleta mabadiliko. Hizi ni mukadimati, ni tangulizi. Lakini kiini cha mabadiliko katika Qur'ani ni mambo mawili ndugu zangu, ni kukifahamu na kukitekeleza, na huwezi kutekeleza ambalo huyalifahamu. Kwa hivyo msingi wa kwanza ni kufahamu, na hatuwezi kufahamu kama hatufungui mabongo yetu na akili zetu kwanza, tukenda tukakipigia ondo kitabu hiki tukakisoma. Ndipo pale ukalipomsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja akatwambia, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu, mbora wenu. Haya maneno ya ubora ubora yatakayaangaliwe sana Sheikh. Mtu unaposema huyu ni mbora kuliko kitu chochote, tarajia linalokuja ni jambo zito sana. Hayawi mambo ya kawaida, si masala kwenda kukata miaa haya, wala kusuka zizigo wala nini mathalan, wala kwenda kuva unene namna hiyo. Khairukum man taallama alqur'ana, mbora wenu ni mtu ana mambo mawili, ana sifa mbili, huyo ndio mbora wenu. Sifa ya kwanza, mwanzo alipiga ondo yeye, akatumia wakati wake, si siku moja, si mwezi mmoja, si mwaka mmoja, akaisoma Qur'ani ikasomeka. Kwanza taallama huwa alqur'ana. Kisha sifa ya pili waallamahu, kisha baada ya kuisoma yeye ikasomeka, akaketi akawa huwasomesha na watu. Sasa hapa kuna stages hapa. Sasa sisi tabia yetu, na mimi zaidi nazungumza huku kwenye jamii zetu, na hizi zitu jamanini, siko kwenye mauridi ya kushambulia, Lakini hatuwezi kuleta mabadiliko mpaka tuzione baadhi ya nuksani na aibu tulizonazo. Sisi tuna tabia sana ya kushika kitu kinachoitwa kushur, kushika maganda. Tukipoa tunda lina maganda, lina na kiini chake ndani. Sisi hung'ang'ania yale maganda tukaona tushapata, tukatupa kiini. Na maganda yahitajika na kiini chahitajika. Sasa mmoja katika wanazuoni, katika watu walioandika kuhusu makala haya, aliposimama kwenye hadithi hii alikuja akanena maneno haya, akanena walaalla minal mufid, itakuwa ni jambo la kufaidisha, anadhkura huna, tutaje hapa, anna nnasa fahimu ba'dha al-ahadithi fahman khati'an fa'aradu 'an at-tadabbur wansarafu ila al-hifdhi duna at-tawaqqufi wat-tadabbur. Asema baadhi ya watu hizi hadithi wamezifahamu makosa. Aha, vipi? Wakapanyongo suala la kuzingatia, wasilipe kipawa mbele na suala la kufikiri, wakakimbilia kwenye suala la kusoma na kuhifadhi. Sipingi, narudia pale pale, na ni elimu muhimu. Lakini leo angalia Waislamu namna watia mikazo sana. Utaivuta sijui harakati ngapi, nuni ya idghamu utaishika kwa nini ngapi, mimu sijui utaivutaje, mpaka tumekuwa twaisoma Qur'ani, wewe upeke mdomo huku ukiurudisha huku ukiukaza huku. Ni fani hizi Waislamu wazitilia mkazo, lakini haya ni maganda, haya ni maganda. Utakuja, tumekuja kwenye kutilia mkazo anavyosema huyu, masala ya qiraa na maqamati na mahadhi kila aina na hifdhi. Huyu amehifadhi aweza kuisoma kwenda mbele, huyu amehifadhi aweza kurudi kinyume nyume, huyu amehifadhi waweza kumwambia ukurasa wa 5 akakwambia ni aya gani, waweza kumuuliza kabla ya aya hii iliyoko ukurasa wa 5, ukirudi nyuma kurasa 5 kwaweza kuwa na gani. Na ni zitu zizuri hizi na zatakikana zitiliwe mkazo, lakini bado tuko kwenye kushur. Wapi tulipopotea? Ndio leo watuona alhamdulillah ni mahafidhi wazuri, ni maquraa wazuri, tajwidi twaisoma uzuri, mahadhi twayapata vizuri, lakini mabadiliko kwenye maisha yetu hakuna. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Hatuwezi kuleta mabadiliko kwenye maisha yetu tukashika steji 4 tu za kusoma Qur'ani tukaiwata ya 5 ama tukaiwata ya 4 na ya 5. Yako haya nimewahi kuyazungumza kwenye darsa za nyuma. Kitu cha kwanza Qur'ani yataka kusomwa, kitu cha pili yataka kusikizwa pia ni sunna katika mustahabat. Idha quria alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kwa hivyo sunna ya Qur'ani mwanzo ni kuisoma wewe, pili ni kusikiza ikisomwa, tatu ni kuhifadhi, hizi zote zatakikana, nne ni kuifahamu Qur'ani yasema nini, tano ni kuitekeleza. Hizi ni stages zote za Qur'ani ambazo Mtume atakwenda kutushtaki siku ya Kiyama. Mbele ya Mwenyezi Mungu anene, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, watu wangu wameigura Qur'ani, wamegura kuisoma, wamegura kuihifadhi, wamegura kuisikiza, wamegura kuifahamu na kuifasiri, wamegura kuitekeleza. Na hapa nitatosheka. Kwa hivyo mahala pa kwanza, ndugu zangu, twataka tupatilie mkazo sana katika kutumia fikra zetu, tuwekeze. Na hapa kuna maneno marefu siwezi sana pia kufungua, nikipata fursa naweza nikarudi. Lakini katika nukta muhimu ni kwamba Qur'ani leo ka ilm, ka dirasat, haijapewa kipaumbele katika maisha ya Waislamu, bali katika hata maisha ya madarisi za Kiislamu. Utakuta mashallah mashekhe wengi wapenda kuzitumia nile kushur ala. Nahu si elimu inaotaka kusomwa ina thawabu. Nahu ni elimu, ni wasila kwa kadri ya kufahamia Qur'ani na nini na sunna ya Bwana Mtume. Balagha ni wasila wa kufahamia Qur'ani, sijui sarfa nini, mantiq, elimu nyingi hizi sizo zinazotakikana kwa lengo lake. Lakini utakuta mtu yeye aweza kupoteza miaka 7, miaka 10 uketizie usoma hizi elimu tu. Ukimuuliza ulipiga ondo miaka mingapi kuiketia Qur'ani kusomeshwa, sikwambii kusikiza darasa za Ramadhani.
Hizi sio darasa za dika za Qur'an, lakini leo ningetamani nione mathalan, sineni wanazuoni wa nyuma hawakufanya ama hayakufanya, lakini hayakupoa kipawa mbele. Watamani uone leo mtu ameweka darsa aisomesha Qur'ani kwa tulabu ilmi, si kwa watu wa jumla wawezao kupokea mambo mengine ambayo sisi huyakimbia hapa, wakawa wawafundisha kama wanavyowafundisha nahu, kama wanavyowafundisha balagha, kama wanavyowafundisha elimu nyingine kama fiqh. Kisha mara nyingi tu ni katika hizi darsa za jumuiya, na mara nyingi ni mpaka Ramadhani, mpaka Ramadhani iye. Ala kulli hal, haya ni mambo yana mazungumzo marefu. Kitabu cha pili au jambo la pili katika yanayotakikana kufikiriwa, nimewambia kwanza ni Qur'an, pili ni kitabu Al-Kaun. Sasa kitabu cha ulimwengu. Huu ulimwengu alioumba Mwenyezi Mungu ni kitabu chake, lakini hichi ukiita kitabu takwini na hiki tukiita kitabu maqru, kitabu cha kusoma. Aya ni wasomee katika Qur'ani. Sasa hapa ukitaka mamia ya aya, na hii ni bahthi ndefu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasomea aya tatu ama nne. Atuambia katika suratu Yunus aya 101, qul indhuru madha fi samawati wal ardh, waambie hao, undhuru, angaliani, na sikuangalia kwa macho, ni kuangalia kwa kufikiri, kwa kutaamali, kwa kupima, kwa kuzingatia. Madha fi samawati wal ardh, ni kipi kilioko mbinguni na kilioko ardhini. Ndani mkazizengee, zilioko mbinguni ni zipi na zilioko ardhini ni zipi? Zizengeeni tena, sio muziangalie kuziona tu, kuna zingine hazionekani haraka mpaka zizengewe. Gesi ukiketi ukiangalia nde, ukatoka shambani kwako ukanena ukaangalia ardhi, utanena hakuna gesi hapa, hakuna patroli. Haiangaliwi hivyo, iko chini ya ardhi. Huko pia katika kuangalia madha fi samawati wal ardhi, lakini wama tughni al ayatu wan nudhuru an qaumin la yu'minun, lakini wale ambao hawaamini hazitowanufaisha hizo. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili, Alu Imran 191, Mwenyezi Mungu atuambia wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardhi, wanaotumia fikra zao wakafikiria nini? Namna zilivyoumbwa mbingu na ardhi. Kitabul Kauni hiyo. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka, na hii aya nimeifasiri sana nyuma. Aya ya tatu, Mwenyezi Mungu atutoa sasa huku, ametuambia tuangalie mbingu na ardhi. Aya tatu pia atubakisha kwenye mbingu, atuambia wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Fikra imefungamanishwa na mbingu na ardhi, ndo huko chini sasa wanyama. Mwenyezi Mungu akatuambia fala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, na Mwenyezi Mungu akatuelezea ndani ya Qur'ani kisa cha nani? Cha tungu na Nabii Allah Suleiman. Akatuelezea ndani ya Qur'ani masala ya nyuki. Akatuelezea katika Qur'ani wanyama, bakara, sijui jamali, sijui na aina mbalimbali, akitaka tuwasome wanyama hawa. Isitoshe Mwenyezi Mungu akaja akatuambia someni mimea. Undhuru ila thamarihi idha athmara wa yan'i, angaliani matunda yake yakitoka matunda. Akatwambia tuangalieni chakula tunachokila ambacho chatoka kwenye mimea. Faliyandhuril insanu ila ta'ami anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqa. Hapo ametia chakula, hapo ametia mvua, hapo ametia ukulima, ardhi inapopokea mbegu, mpaka ukitaka kunena hapo kuna ilmu ya agriculture, kule utokapo kwingine utakwenda kupata ilmu ya zakula, ilmu al-aghdhiya. Ukirudi huku nyuma utakwenda kupata ilmu ya anga ya mbingu, zote ziko hapa. Kisha Mwenyezi Mungu akarudi akatuelezea majabali na mito na nini, akituambia wa huwa alladhi madda al-ardha wa ja'ala fiha rawasiya, yeye ndio aloinyosha hii ardhi akajalia ndani yake nanga. Nanga hapa rawasi yani majabali ndio yanao balance hii ardhi. Rawasiya yani majabali ambayo ni kama nanga, wa anhara na mito, wa min kulli thamarati na matunda aina mbalimbali.
Mbali tena, jaala fiha zaujaini, kila kitu akakifanya ni mbea mbili. Ithnaini yughshi laila nahara, hufinika mtana kwa usiku au hufinika usiku kwa mtana. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Mwisho akafunga aya, ambia yote haya hizi ni chapter katika kitabu cha ulimwengu kwa watu ambao watatumia akili zao na watatumia fikra zao kwenda kukisoma kitabu kama hiki. Mawingu ya mvua, alam tara anna Allaha yujzi sahaban thumma yuallifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadqa yakhruju min khilalihi. Mawingu ya mvua yanavyotengenezeka, maradi, pepe zile zinazopiga zote, ndege, wanyama. Awalam yarau ila tairi, kama nilivyowaambia, fawqahum safatin wa yaqbidna, tungu mzima za aya. Na hunu ni uwanda waweza kunena wafupishwa na elimu zote za sayansi, geology, biology, chemistry, physics, sijui agriculture. Enda sasa, ingia elimu kila aina, kila utakachokukishika hapa chaingia hapa. Haya ni mambo ambayo baada ya kukisoma kitabu cha Qur'ani, Mwenyezi Mungu ametutaka tuzitumie hizi. Kwa nini nimewambia Qur'ani? Kwa nini tunataka tukifikirie? Kwanza ni kitabu, ni bahrun amiq, kimeetwa kutuongoza. Hatuwezi kuongoka kama Waislamu kama hatukifahamu kitabu hiki. Hatuwezi kuleta mabadiliko katika maisha yetu kwa sababu msingi wa mabadiliko ya ulimwengu ni kitabu hiki. Hatuwezi kuboresha letu lolote tulilonalo kama Waislamu kama hatujakifahamu kitabu hiki. Ufahamu wa kina, si ufahamu wa kuokota ufuoni zilovundika zikasikilia ufuoni, tukaingia ndani kwa kina. Na kwa nini turudi kwenye ulimwengu, kitabu al-Kaun? Kwanza ulimwengu utatupa mambo mawili tu ya kimsingi, yale nilowaambia, nguzo mbili za ustaarabu wa Kiislamu. Kila tutakachokisoma kwa kisayansi, tukisoma mbingu, tukasoma ardhi, tukasoma majabali, tukamsoma mnyama, tukasoma mimea, tukasoma chakula tunachokula, kwanza hizi zote zitaturudisha kwa Muumbaji. Rabbana ma khalaqta hadha batila. Kwanza kabla hatujaja kwenye maendeleo ya kimaisha yetu, kwanza zitakwenda kujenga ile niloita mimi ruya kaunia, ule muono wetu wa ulimwengu, twatoka wapi, twendao wapi, tuko hapa twafanya nini. Tukizisoma hizi elimu hizi, watu huona kumuyua Mungu ni kupitia elimu za madrasa tu. La, Mwenyezi Mungu athibitishwa kwa uwazi zaidi na elimu za sayansi. Na kuna kitabu kimeandikwa kile wanazuoni 100 makala yao wameandika, wathibitisha uwepo wa Mungu katika sekta mbalimbali na ikhtisasi mbalimbali za nyanja hizi za sayansi. Kila mmoja atumia upande wake wa elimu yake na namna anavyozisoma kanuni za maumbile na namna kila kanuni inakupeka wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo la kwanza tunaposoma ulimwengu na kitabu al-Kaun yaturudisha kumtafuta muumbaji. Jambo la pili yatusababishia sisi kuboresha maisha yetu ya dunia, kwa sababu ulioboresha hunu ulimwengu leo, ukafupisha masafa, ukarahisisha kila kitu, ni uvumbuzi, na uvumbuzi haupatikani kama hatusomi kitabu hiki cha ulimwengu. Ndugu zangu, hiki ni kitabu cha tatu, cha pili ambacho tunataka tukisome. Kitabu cha tatu nimekiita ni kitabu Al-Insan. Sasa huu mwanadamu mwenyewe peke yake nimemtoa kwenye ulimwengu, kwa sababu huyu hizi zitabu zote ziwili zimekuja kumtumikia yeye. Kuna Al-Qur'anul Maqru, ni kitabu chataka kusoma. Kuna na kitabu Al-Kauni, ulimwengu, chataka kusomwa na kufikiriwa. Kuna na mwanadamu kama mwanadamu. Hapa naye mwanadamu tukitaka kumsoma na maanisha nini? Tuzisome aya kwanza, kisha nirudi niwaoneshe mwanadamu ataka asomwe wapi na wapi. Aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahumul haq. Tutawaonesha aya zetu pambizoni na katika nafsi zao mpaka iwabainikie kwamba hii ni haki, yani hii ni sawa.
Nachokitaka mimi katika hii aya hapa, wa fi anfusihim, na katika nafsi zao. Pili, aya nyingine iliyoko Suratu Shamsi, Mwenyezi Mungu atuambia wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ameapa kwa nafsi, nafsi anayekusudiwa ni nani? Mwanadamu. Tatu, aya iliyoko katika Suratul Qiyama, Mwenyezi Mungu atuambia falyanzuril insanu mimma khuliqa, aangalie mwanadamu material ya kwanza iliyotumika yeye kumuumba. Taban kuna mwanadamu ataangalia ni udongo, mimi na wewe si udongo moja kwa moja, asli yetu ni udongo, ni ile nutfa aloizungumza Mwenyezi Mungu, ikawa kisha ikawa alaka, ikenda kisha ikawa mudgha, kisha kasaunal idhama lahma, mpaka akatoka mwanadamu. Hilo ni somo lataka asomwe mwanadamu, yani mwanadamu ataka asomwe nafsian, kisaikolojia, yani ndio wa nafsin wa ma sawaha wa fi anfusihim. Mwanadamu ataka asomwe biolojian, mwili wake ulivyoumbika na unavyokwenda na unavyotumia chakula na unavyokuwa na unavyokadhaa mpaka mwisho, ataka asomwe. Isitoshe Mwenyezi Mungu atuambia subhanahu wa ta'ala, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Suratu Zumar hiyo 24. Mwenyezi Mungu ndiye anauzifisha hizi nafsi wakati wake wa kufa. Wallati lam tamut fi manamiha, na zile ambazo hazikufa katika usingizi wake, fayumsik allati qadha alaiha almaut wa yursilu alukhra. Mwenyezi Mungu atuelezea hapa kanuni ya usingizi, mwanadamu anapolala na anavyoamka. Huyu ni mwanadamu ataka kusoma, na hii ni elimu ije kutueleza akilala hulala vipi, zombo zake zipi zaweza zikalala. Akarudi Mwenyezi Mungu akatuambia mwanadamu ataka asomwe kijamii pia na kihistoria. Tunapozungumza historia tunamzungumza mwanadamu, na ndio zatiwa katika ulumun insania, hizi zatiwa katika humanity. Kwa sababu wewe wasoma tarikhi ya nani? Ya mwanadamu. Wasoma psychology kwa nani? Mwanadamu. Wasoma sociology mathalan, ilmu lijtimai ya nani? Ya mwanadamu. Hizi zote zaingia katika ulumul insan, na zote Mwenyezi Mungu amezungumza kwenye Qur'an akituambia nendani mkaketi mumsome huyu mwanadamu. Faqsusil qasasa, watolee habari za watu waliopita. Rudini katika historia, ifanyeni historia ni chombo kimoja cha kusoma, la'allahum yatafakkarun, ili wapate kufikiria. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia sio tu turudi katika historia kwa kuangalia kusoma zitabu, turudi katika historia kwa kutembea katika mii, kwa kuzipitia athari zilizowapwa. Afalam yasiru, Suratul Hajj sasa, afalam yasiru fil ardhi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, hawatembei hawa katika ardhi. Leo tumeankua sisi utalii wa wazungu, utalii wa Qurani. Qurani ndio imetuambia sisi kabla ya miaka 1400 tutembee, twende tukaangalie athari za zamani, tuzisome, tuangalie walotangulia walivyofanya na walivyoanguka na walivyopanda, yaliyowapandisha ni mambo gani, yaliyowaangusha ni mambo gani, na yalofanya wapotee katika hii dunia ni mambo gani, ili tutukue mazingatio na mawaidha ya kurakibisha mujtamai wetu wa leo na historia yetu ya leo. Kanuni zinazohukumu ulimwengu za leo, kisiasa, kijamii, kiuchumi, nyingi wataalamu wamezitoa kwenye historia, au wamefaidika kwenye historia, au wameedheka na historia, ndio wakaweza leo kuja kuimplement yale walioedheka nayo, wakaendesha mwenendo wa historia ya mwanadamu wa leo. Afalam yasiru fil ardhi, hawatembei hawa katika ardhi. Fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha, wakawa na nyoyo ambazo ni zenye kutia akili, au adhanun yasmauna biha. Mpaka mwisho hizi aya tumezifasiri sana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya matatu ni mafupi kuyanena. Tumenena mambo ambayo yataka kufikiriwa yapewe kipaumbele ni mambo matatu. Ni Qurani, lakini yataka kazi, yataka kutumikiwa, yataka wakati. Angalia tu leo mathalan, Bila ya kuingia kwenye ghururi na kuanza kuisifu ovyo hapa. Lakini tuangalie tu leo hii darasa ambayo sisi tuko 23 na 24 na mambo mawili matatu magumu, hatujaketi na maulamai wa kisawasawa wakateremka na hii Qur'ani kisawasawa wakaanza kuifasiri. Utaona watu wengi katika sisi wameanza kuyumba yumba kwamba mambo magumu, mambo hayaeleweki, ustadhi nini. Haya si magumu, haya ni katika yale aliyoyapata huyu mwanafunzi mdogo wa Qur'ani. Kesho kukija ulamai wa kisawasawa, wale wanaostahiki kuankuliwa mufassirin, wakaiingia hii Qur'ani, Waislamu wa kawaida twaweza kupokea mambo kama haya. Mtu atakwambia la, lakini sasa hayo sisi hayatuhusu, haya ya wanazuoni. La, Qur'ani ni kitabu cha watu wote. Naam, sineni watu wote ni lazima wakifahamu kwa ufahamu mmoja, lakini ni lazima ndugu yangu, kila mmoja katika sisi awe na mchango kiasi kikubwa wa kuitumia akili yake na kutumia fikra zake na kuwasikiza waliohusika na waliobobea, aweze angalau kila baada ya mwezi na kila baada ya mwaka aongeze percentage fulani ya elimu yake kuhusu Qur'ani, ya ufahamu wake kuhusu Qur'ani. Hatuwezi kukishika kitabu hiki tukakipiga makamama majalada yake, hatukielewi kiliomo ndani, au waelewao watu wawili au watatu. Niwape mfano leo. Sisi tukiangalia Kenya ya leo na Kenya ya kabla miaka 30 mathalan, kabla ya multi-party. Angalia leo kitu kimoja katika kiloeta ule unaoitwa ufahamu na mwamko na haki kwa Wakenya ni kuwa asilimia kubwa ya Wakenya wameanza kuifahamu katiba yao yazungumza nini. Leo baada ya Bomas, kutoka tuanze hizi harakati za kubadilisha katiba, ilitoka katiba ya Kenya kwenye stage ya kwamba waiuao ni mawakili peke yao ama waielewao sijui nani. Naam, wao waielewa kwa mustawa mkubwa, lakini leo waweza kumuona Mkenya wa kawaida uko katika mitandao yuwazungumza na rais, yuwazungumza na wananchi na akot, na azielewa kwa kadiri yake zifungu zile. Na hivyo hivyo tutataka Qur'ani iweko kwenye fikra za Waislamu. Na nikinena namna hii pia tusiingie kwenye ifrat wala tafrit. Siko kwenye kutoa ruhusa ya kutezewa Qur'ani wala kuileta Qur'ani kwenye mabaraza tukiizungumza kidhihaka, la, wala mtu kuifasiria Qur'ani ovyo ovyo. Fasiri ukitegemea, kama leo wewe unapokoti kifungu cha katiba, wamtegemea wakili alofahamu mambo yale, wamtegemea mtaalamu wa kikatiba anaofahamu mambo yale. Na katika Qur'ani sikwambii uende moja kwa moja wewe kama msomi wa kawaida, pitia hawa ulama ambao ni mutarjimuna lilqur'ani alkarim. Lakini haiwezekani ndugu zangu, kitabu hiki kiwe kando na maisha yetu na tukiate kwa kina fulani peke yake ndio wakielewao, na wale wakielewao pia wakiketi kunena hatuko tayari kukisikiza. Kila mmoja atakutolea sababu kigumu, sijui nini. La, kuna makosa gani kwamba hizi tuzifanye kama ni class na tuandike notes, na baada yake turudi tufuatilie zile notes na zile zitu alozikoti ule shekhe, twende tuzifuate. Lakini sisi utakuta ndo namna hii, baba mtu atakuya atasikiza dakika mbili tatu, ikizidi mara atakutupia swali haliko kamwe kwenye mada, ni kuonekana kwamba hataki kuconcentrate na kile unachompa. Sasa kwa sababu yeye hakitaki kile, ataka kukutoa na wewe kwenye kile. Sitaki kuchapa, lakini nataka kuona hii ni automatic yafanyika. Siku zote ukimuona wewe mwanafunzi unayemsomesha klasini, umeingia wewe na topic wamsomesha, ukimaliza amekutukua amekupeka kwenye jambo lingine, jua hoyo hapa hakukimbiza, hapataki hapa. Haiwezekani kwamba amefahamu 100% na hana swala lolote kuhusu topic ulomsomesha mpaka akuete topic nyingine. Ndio utasikia ustadhi mara nyingi umepata mambo hayo. Ustadhi, mimi nina swala. Umemwambia jamaa mmemaliza darasa mna swala, kwambia mimi ninalo swala lakini halihusiani na hayo uliyozungumza. Yaani wewe umekuwa na ajenda nyingine sio hii. Yaani haya nilozungumza umeyafahamu 100%, huna kitu kingine chochote, hutaki kuongeza kitu. Poleni, lakini vitu hizi ni lazima tuzieleze zifahamike. Na ndio utatuona twakimbia mada sisi. Ima twaenda kwenye mambo mengine, ama twajaribu kupekana kwenye mambo ya kimizozo, kwa sababu hakuna mambo rahisi yasohitaji kutumia akili kama mambo ya mizozo.
na ya kurushiana. Utasikia mtu mara pap amekuwa ametota pale, ya amelitupa ile suala, ana lengo atakaujibu, ingie mahala. Ukiingia mahala kuna shekhe mwingine kuleta jibu na huyu tajibu, kutaanza kujibizana, basi tutashangilia. Lakini tukija kwenye umur ilmia sasa, na ndio mimi utaona nikiwatajia zitu na watajia zitabu, kwa sababu nataka musitosheke na yale nilonena mimi, muyarudie, mwende mkayatafiti. Tujifundishe kusoma, tujifundishe kufuata, tusijifundishe kuokota habari za barabarani tu hivi, ama kusikia maneno tu. Ndio ile alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wale wanaosikiza, nataka unisikize mimi nimezungumza dakika 45, dakika 50, kayapeleleze, kayachunguze. Si wahi huu ndo uzungumza mimi, ni ufahamu wangu, naweza kupata, naweza kukosa, tuweza kukubaliana bila ya kukosana na bila ya kunini, ni ufahamu wa kila mtu anaufahamu. Lakini hivyo ndio tutakuwa twa practice, twaipa nafasi akili nayo kupika na kutaamali. Ndugu zangu wapendwa, mpaka hapa nitakuwa nimemaliza masala ambayo nimekusudia kwa kuyafupisha na kwa kuyakatakata katika mambo vipi tutafikiri na kipi kitafikiriwa. Hiyo ni chapter ya tatu. Hizi dakika mbili tu nataka niwafanyie ufupisho tunapotoka, niwape mwelekeo tunapokwenda. Kama makumbuka mwanzo wa darasa niliwaambia hii mada yote tutaigawanya katika milango sita. Mlango wa kwanza tukauita masahatu tafkiri fil Quran, nafasi ya kufikiri katika Quran imepewa nafasi gani na maneno yaliyo sawa na kufikiri. Hii ilikuwa ni chapter ya kwanza. Chapter ya pili ilikuwa ni nini maana ya kufikiri na umuhimu wake na dharura yake ni gani, haja yatoka wapi? Na hii tukaizungumza alhamdulillah mpaka tukaimaliza. Chapter ya tatu ilikuwa vipi sasa tushaelewa nafasi ya kufikiri katika Qur'ani na maneno yake, nini maana ya kufikiri na dharura yake. Sasa vipi tutafikiri na ni yapi ya kufikiriwa? Hii ndio ilikuwa chapter ya tatu na ndio tuihitimisha leo kwa siku 24, na chapter zilikuwa sita. Sasa ilikuwa bado tatu. Inayofuatia ilikuwa ya nne. Sasa tulikuwa tunataka kuzungumza ni mambo gani, ndio ule mwenye kuuliza alikuwa na haraka ya hii, ni mambo gani yanayotia nguvu ya kufikiri, yani yanaoboresha hali yetu ya kufikiri kama Waislamu, ni mambo gani, na kinyume chake ni mambo gani yanayoathilisha na kuiziisha nguvu za kufikiri. Yaani ni yapi yanayotufanya sisi tukaendelea, yaliyotufanya tukaendelea katika nyanja za kifikra, na ni yapi yaliyotuangusha, ni mambo gani? Hiyo ilikuwa ndio chapter ya 4. Kisha tulikuwa tuna chapter ya 5 ikisema athari za kufikiri na matunda yake kwa mtu na kwa jamii. Athari za, yani chombo kikifanya kazi sasa hichi sawa sawa katika jamii na kwa mtu, kinatakikana kitoe matunda gani katika jamii. Chapter ya mwisho ya 6 ilikuwa yauliza suala tu, lima nahnu mutakhallifuna, kwa nini sisi tuko nyuma, sisi jamii zetu huku tuko nyuma katika harakati za kufikiri na za ubunifu. Na siku mmebakiwa nazo ni 4 ama 5 sasa. Na ikiwa chapter 3 tumezungumza kwa 24, siku 24, tena za mwisho mwisho nimekwenda mbio na nimekatakata, ilikuwa nahitaji tena kama wiki, yawezekana nikaongeza. Sasa hizi chapter 3 sijui nitazifanya vipi. Ndipo hapa mahala pagumu nilipokuwa mara kwa mara na waomba radhi kwamba sasa mtaniona nenda mbio. Lakini mimi nimejaribu kwa uwezo wangu, nimeona haya mambo matatu yote yaweza kutanganywa, kwa sababu tukizungumza sababu za kuboresha akili na tukizungumza sababu za kuathirisha akili, ndio tupata jibu kwa nini tuko nyuma kifikra, na ndio tupata majibu ndani yake pia ni athari gani zitatoleka. Kwa hivyo hizi chapter 3 zote nitazitanganya pamoja, Mungu akinipa uwezo na Mungu akinipa taufiki, na inshallah kuanzia kesho ambao ni tarehe 25 Ramadhani mpaka kumaliza Kwa kadri itakavyokuweza kwa hizi siku 4-5 kuyanena yale yatakayokuwezekana kunenwa. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.